Watu wa Mungu hawayuni, jamani, asiwadanganye mtu. Hakuna kitu kigumu kama kuwa mkimbizi. Hebu tafakari, unaingia nchi ya watu, imekuwa kiuchumi, watu wana elimu zao, they do wonders. Alafu kuna wewe mkimbizi. You are not educated, you have no money. Umekimbia, hukujiandaa, yani umevamia tu nchi za watu. Nyie jamani, ni ngumu. Ni ngumu, asikwambie mtu. Alafu kuna mpumbavu anakuja comment section anakwambia, Cherry, ungeachana na haya mambo usiongelee tena. Jamani, ulikuwa wapi kunikanya muda wote nisiongelee? Yaani nimeshakuwa mkimbizi na muhaini ndio unakuja kuniambia nisiongelee. Sasa niongelee nini? Kwa sababu masuala ya HIV sasa hivi tunazungumza nini kuhusu HIV? Watu wa Mungu. Nyie bwana, acheni. Jambo kama lijakukuta, just chill and relax. Haya mambo sio rahisi, ila nina hakika na nina amani kwamba haki itapatikana. Nawapenda sana, stay safe and kwaherini. Watu wa Mungu hawayuni. Nimetoka kuangalia mahojiano ya Sativa na wenzake kupitia BBC. Kwa kweli yamenifariji sana. Inaonyesha ni kiasi gani tunaikaribia haki, kwa sababu serikali ya Mama Samia inachojua kufanya ni kufira watu na kuwaua watu, hakuna kingine. Masuala ya kuleta haki kwa wananchi hapana. Kazi yao ni kufira tu vijana, wazee, wanaume waliotunza marinda yao kwa utu na utulivu. Wao wakiwakamata kazi yao ni kuwafira na kuwaua na kuacha familia ziteseke kwa sababu ya upumbavu wao. Yaani mtu wewe ukishadai tu haki unakuwa muhaini, utakamatwa, utafirwa, utafanyiwa vitendo vya ukatili vibaya, utateswa, utafanyiwa kila aina ya udhalilishaji. Baada ya hapo wakuue, au baada ya hapo wakuachie sasa, huku wakiwa wanajua kabisa wameshakuvua utu wako na utulivu. Kwa sababu haiwezekani mwanaume atunze rinda lake kwa utu na utulivu alafu wewe uje ulitoe tu kwa nguvu. Mimi sina shida na watu ambao wanaamua kufirwa wenyewe kwa hiari zao. Naongelea hawa wapigania haki mnaowakamata na kuwafanyia vitu vya ajabu vya udhalilishaji, mashetani wa mguu mmoja nyie. Mwisho wenu uko karibu. Very soon, soon and very soon. Nisamehe sana kwa maneno makali watu wa Mungu niliotumia, lakini ndio hivyo, ndio ni kufira. Yaani kazi yenu ni kufira tu. Askari wa Tanzania kazi yenu ni kufira tu watuhumiwa na kuwadhalilisha. Watuhumiwa wenyewe sio watuhumiwa, hawajafanya makosa yoyote, kuwabambikia tu kesi. Nyie subirini mwisho wenu huu karibu. Nawapenda sana, stay safe and kwaherini.